It's your girl Official Rose D on the microphone. Tayari niko nimeandaa habari kedekede kwa ajili ya kukuhabarisha. Karibu endelee kusubscribe na kuambatana na mimi mpaka tamati. Bila kupoteza wakati, leo tutaangazia story ambako Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania, anakosolewa vikali kiukweli kwamba alipinga mauaji ya nchini Nigeria, Tanzania hajapinga kabisa. Mashabiki wazidi kumwandama. Du, kazi ipo. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye anaonekana kukosolewa vikali. Alilia na wa Nigeria mwaka 2020, lakini kimya kimezidi wakati wa Tanzania wanalia hii leo 2025. Itakumbukwa mwaka 2020 msanii nyota wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliwahi pia kusifiwa na maelfu ya watu barani Afrika mara tu baada ya kuungana na wasanii wa Nigeria kupinga vikali vitendo vya uonevu na mauaji ambayo yalikuwa yakifanywa na polisi nchini humo kupitia kampeni ya End SARS. Na katika kipindi hicho bana, Diamond alionyesha moyo wa utu na ubinadamu mkubwa kabisa alipowasilisha ujumbe mzito wa kutetea raia wa Nigeria waliokuwa wakipoteza maisha mikononi mwa vyombo vya dola. Posti zake zilivuma mitandaoni zikionekana kama sauti ya Afrika dhidi ya ukatili wa polisi. Lakini sasa miaka mitano baadaye, ambako ni 2025 sasa, taifa la Tanzania linapita katika kipindi kigumu sana cha huzuni pamoja na majonzi baada ya ripoti za vifo vya raia kufuatia vurugu ambazo zilitokea hivi karibuni. Wadau wengi wa sanaa na mashabiki wameibua mijadala mikali sana. Kwa nini Diamond yuko kimya? Tofauti na matarajio ya wengi, msanii huyo mwenye ushawishi mkubwa barani Afrika hajatoa tamko lolote lile moja kwa moja kuhusu ambacho kilitokea nchini, zaidi ya kuandika ujumbe mfupi ambao ulisomeka, tudumishe amani. Maneno hayo yameibua mjadala mpana sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanahoji kama kimya chake kinaashiria tahadhari ya kisiasa, uoga wa kupoteza fursa za kibiashara, au ni ukomavu wa kuepuka siasa za mtandaoni. Lakini pia wachambuzi sasa wa masuala ya kijamii wanasema msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ana ushawishi mkubwa sana ambao unaweza ukabadilisha fikra za vijana. Kimya chake katika nyakati kama hizi katika taifa letu kina tafsiri kubwa zaidi kuliko maneno. Je, Diamond Platnumz anapaswa kusema zaidi au ni sahihi kubaki kimya akisisitiza amani? Mjadala huu bado kiukweli unaendelea mitandaoni, huku mashabiki wakingoja kwa hamu kuona kama Simba wa Bongo Flava ataibuka na msimamo thabiti kama ilivyofanyika mwaka 2020 akitetea wa Nigeria, ama ataendelea kubaki kimya akiendeleza shughuli zake zingine kama ambavyo anaonekana kubrandi vitu vyake na kuishi maisha mengine kabisa bila kuzungumza chochote. Update za kwanza zinakuja moja kwa moja kupitia Bio Media. Jina langu ni Official Rose D. Mpaka wakati mwingine.